Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu pamoja na wazazi wangu katika imani ya Uislamu, Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isna'il fulk, sasa tunataka uchonge jahazi, biayunina, tena tunakuona wakati huo, wa wahyina, na utekeleze wahi tunaokupa sisi, wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, usije kwangu ukanitakia msamaha wale ambao tayari mimi nishatia nyoyo zao mihuri, innahum mughraqun, kwa sababu wao tayari wataingia katika orodha watakaoangamia na kuangamizwa na mimi Allah jalla fi'ala. Anamwambia maneno hayo Nabiyullahi Nuh. Kwa mnasaba huo Nabii Nuhu fabadaa au badaa Nuhun an yasna'u alfulk au safinatan kabira. Nuhu akaanza kuichonga jahazi. Tena vifaa vyake ilikuwa vinatoka kwa Allah jalla fi'ala. Wanakuja malaika wakibeba dhana zote ambazo hizo Nuhu watatumia kwa ajili ya kutengenezea jahazi. Na kweli zana zile zimeletwa na malaika, wakaanza kujenga jahazi ile akisaidiana na malaika Nabiyullahi Nuhu. Ghafla wakapita hawa mabwana katika watu wake Nabii Nuhu waliomkataa na kumpiga vita Nuhu. Ndio Allah anasema wayasna'u alfulk, akalichonga jahazi Nabiyullah Nuhu. Wa kullama marra alayhi almala'u min qaumihi, na kila wakipita watu wake Nuhu, sakhiru minhu, wanamfanyia mzaha, wanamfanyia maskhara Nabiyullah Nuhu alayhi salam. Wakifika wanamwambia, ya Nuh, ma hadha, we Nuhu, wewe subiri kidogo, kwani nini unachokifanya hapa? Min mata surta najjaran, hebu tupe habari, muda gani ulianza wewe kuwa ni mchongaji? Muda gani umeanza kutengeneza vitu vya samani kama hivi? Muda gani umeanza kuwa kapenta Nuhu? Tupe habari. Ama kunna naqulu laka la tajlis ila haulai al-aradhi, kwani hatukukupa habari Nuhu? Hatukuwa tukikwambia Nuhu, acha kukaa na hawa watu madhaifu, acha kukaa na hawa watu wanyonge. Angalia sasa leo kinachokukuta. Walakinaka ma sami'ta kalamana, lakini Nuhu, angalia, kwa kutokutusikiliza sisi maneno yetu, jalasta ila haulai an-najjarin walhaddadin fasurta najjara. Sasa umeamua kujiweka kitako na wao, umekuwa mchongaji mpasua mbao, umekuwa sasa Nuhu wewe ni mtu ambaye kazi yako ni uchongaji sasa hivi. Jalasta ila an-najjarina walhaddadin fasirta najjara, umekaa na wachongaji na wapasua mbao, na wewe wamekufanya kuwa vile vile. Wewe hadhi yako ilikuwa sio ya kukaa nao hao, hadhi yako na cheo chako ni kikubwa kwetu. Tena rafiki zake Nabii Nuhu, wale rafiki zake aliokuwa nao kutokea udogoni mwake, walikuwa wakisema wallahi ma na'lamu annahu kana najjar, sisi hatutambui huyu kwamba alikuwa ni mchongaji, hatutambui sisi, yeye amekuwa pamoja na sisi. Sasa vipi leo Nuhu anakuja kuchonga majahazi mbele za watu? Wakamwambia, ya Nuh, atamshi hadhihi safina ila aina, hii safina yako itatembea wapi? Aina tamshi hadhihi safina, hii safina yako, jahazi yako unayoichonga itatembea wapi? Wapi itakapotembea? Wallahi inna umuraka kullahu ajib, mambo yako kila siku ni ajabu kabisa Nuhu, kila siku unakuja na mapya. Jana ulikuwa mtume, leo umekuja unaanza kutuchengea majahazi baada ya kushindwa na kazi yako ya utume. Huoni kama huo ni uongo ewe Nuhu? Huoni kwamba unajipatia dhiki na tabu? Angalia sasa, jalasta ila al-aradhi lubadi ar-ra'i, umekaa na watu madhaifu wenye fikra pungufu, wamekufanya wewe kuwa ni mchongaji sasa. Wakamwambia Nuhu, atamshi hadhihi fi ramli am tas'adu aljabal, hebu tueleze Nuhu, Hii jahazi yako itapita kwenye michanga au itapanda jabali? Maana ndio unajenga jahazi. Wa innal bahra, na hakika ya bahari, minha huna baidun jidda, na hapa tuliko bahari iko mbali kweli kweli, bahari mbali, masafa kilomita mpaka ufike kwenye bahari. Alafu Nuhu unatuchongea majahazi katika sehemu za jangwa kama hizi. Atahmiluha aljinnu, sasa hiyo jahazi yako unayoijenga itakuja kubebwa na majini kupelekwa baharini? Am tajurruha thairan, au itakuja kuburuzwa na wale ng'ombe wakubwa wale wanaitwa nyumbu, au wataiburuza wale, wataikamata jahazi yako waiburure waipeleke baharini. Tueleze Nuhu. Subhanallah. Wakana Nuhu yasma'u dhalika wa yasbir. Nuhu alikuwa akiyasikia yote yale, lakini alikuwa na subra. Waqad kanu yaquluna minhu ashadda min hadha, na walikuwa wanasema kwake maneno makubwa zaidi kushinda haya. Fasabara, lakini Nuhu akaamua kusubiri. Wa kana yaqulu lahum ahyanan, alichokuwa akiwajibu Nabiyullahi Nuh, in taskharu minna, ikiwa mnanifanyia mimi mzaha kama mnavyonifanyia, na sisi tutakufanyieni mzaha. Fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi tutakulipeni kile mnachotufanyia, tutakuonyesheni maskhara yetu kama vile mnavyotufanyia sisi maskhara. Na kuna baadhi ya watu wako na tabia hizi katika jamii zetu. Yule shekhe wapo umemwona kawa shekhe lini yule? Shekhe alikuwa juzi na jana tu pale tunakaa naye maskani, leo kaamkia kuwa shekhe kama alivyokuwa akiambiwa Mtume. We umekuwa baina yetu hapa Muhammad, halafu leo unatangaza utume. Wapi utautoa utume huo Muhammad? Kwa hiyo haya maneno yapo tokea nyakati hizo. Na watu hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema wale wenye kurejesha mambo ya babu zao nyuma au mambo ya watu wao nyuma wamepata laana. Aliambiwa vipi Nabiyullahi Musa na Firaun? Hukukuwa hapa wewe, hukukuwa baina yetu na ukaua hapa Musa. Wafarartu, anasema fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani min almursalin. Kweli nilikuwa mimi hapa, nilikuwa mwana wa hapa na niliua kweli, lakini nikakumbuka ya kwamba nyinyi mna vitimbi vikali, nikaamua kukukimbieni. Watilka ni'matun alayya tamunnuha an abatta bani Israil. Leo nimekuja na neema ya utume hapa kwenu, nimekuja kuutangaza utume. Wakamwambia maneno makali sana Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Sasa Nuhu naye anapewa makali maneno mfano wa yale ambayo yeye hakutaraji kutaka kuyakuta kutoka kwao. Akawaambia, fasawfa ta'lamuna man yu'tihi adhabun yujzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim, na kwa hakika mtaona adhabu itakayokuja kukuteni ni adhabu ya kufedhehesha mno, yujzihi, adhabu yenye kufedhehesha mtu, wayahillu alayhi adhabu muqim, tena adhabu hiyo itabaki kwa mtu, haitakatika, yani itasimama kwake sharti mpaka kiyama, itakuwa inamwadhibu adhabu hiyo. Lakini Sayyidina Nuhu yakawa anaendelea na kazi yake kuchonga jahazi. Achana na maneno ya wenye kusema, kwa sababu siku zote wenye kusema wao watasema, ipo siku yatasimama maneno yao. Mmoja alikuwa anasema, idha nataqa safihu fala tujibuhu fa inna khaira ijabatihi sukutu. Anapozungumza mtu safihi, mtu aliyekosa maana, mtu aliyekuwa mpumbavu akizungumza, fala tujibuhu, usimjibu wewe. Fa inna khaira ijabatihi sukutu, hakika bora ya kumjibu kwake ni kunyamaza kimya. Mjibu kwa kunyamaza kimya tu, itakuwa ni bora kwake, kwa sababu anachokisema ni kukutaka wewe kukukatisha tamaa, kukuvua na lile unalolifanya, kukurejesha nyuma. Na Mwenyezi Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, wacha kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kawaida ya Mwenyezi Mungu ni kusamehe kila kitu, kila kitu anasamehe. Watu kawaida yao yadhkuruna uyubak, wanataja tu aibu zao, wakishakukaa wanakumbuka tu zile aibu zako, ulikuwa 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 ulikuwa.
Walakinna Allaha yamhu uyubak, Mwenyezi Mungu anafuta zile aibu zako zote. Wa muqabila tauba, lakini anazielekea zile tauba zako unazozifanya. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya. Sasa Nuhu akatengeneza jahazi ile, wanasema wenyewe wa kana tuluha, na urefu wake jahazi hiyo ilikuwa alfa dhiraa wa miatai dhiraa, dhiraa 1200 kwenda juu, dhiraa 1200. Mtume anasema inna Allaha khalaqa banu adama dhiraan thumma sittuna dhiraan thumma yanqusuna au ma zala yanqusuna hatta al'an. Anasema Mtume inna Allaha khalaqa adam sittuna dhiraa thumma yanqusuna au ma zala yanqusuna hatta al'an. Hakika Mwenyezi Mungu alimuumba Adam akiwa na dhiraa 60. Dhiraa 60 ni ukubwa mfano wa guzo na kwenda juu zaidi. Kwa hiyo aliumbwa Nabiyullahi Adam urefu huo. Alafu Mtume anasema wakawa watu wanaendelea kupungua mpaka leo, wanapungua ule urefu wao mpaka leo hii tunaendelea kupungua. Kwa sasa na dhiraa hii ya jahazi iliyojengwa ni 1200 dhiraa, ni dhiraa 1200 kwenda juu. Na akasema tena wa irdhuha, na upana wake miata, anasema situna dhiraa, ni dhiraa 60. 600 dhiraa, ni dhiraa 600 upana wake. Urefu ni 1200, upana wake ni 600 dhiraa. Na jahazi hiyo ilikuwa imebeba watu takriban 1050, watu takriban 1050 wamebebwa katika jahazi hiyo. Na muda walioutumia kuenda au kusogea na kutembea na jahazi hiyo ilikuwa ni muda wa siku 150. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusifia jahazi hii namna ilivyokuwa. Anasema kanat laha thalathatu tabaqat, jahazi ilikuwa ina tabaka tatu. Tabaqatun fiha ad-dawab, kuna tabaka ya chini kabisa ilikuwa kuna wanyama watupu. Wa tabaqatun fiha al-insu, na kuna tabaka ya juu kabisa ya katikati ilikuwa ni kwa ajili ya wanadamu tu peke yake. Wa tabaqatun fiha tuyur, alafu kuna tabaka nyingine ya juu ilikuwa ni tabaka ya ndege watupu. Mtume anasema jahazi hii hivi ndivyo namna ilivyokuwa imejengwa, ni kubwa, refu, alafu ya kipekee kabisa. Haikuwahi kutokea jahazi zote katika majahazi kutengenezwa kama aliyoijenga Nabiyullah Nuh, na hii imejengwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Nuhu, jahazi hiyo iweke mpaka tutakapokupa sisi amri sasa ya kuondoka, alafu utaondoka na watu wako, utakwenda nao ewe Nuhu. Nabiyullah Nuhu ikafika muda sasa ameiweka jahazi yake vyema. Wale mabwana wakawa wanapita jahazi ile, wanaitia vinyesi vyao, alqadru, vinyesi, wanakwenda wanatia vinyesi vyao kule. Wameona kwamba wamekosa vyoo, sasa wanakwenda katika jahazi ya Nuhu, wanaichafua jahazi ile ya Nuhu kwa muda kabisa. Kuendelea kuichafua kwao, Nuhu anawakataza kutokufanya kitendo kile, kwa sababu hii sio, haiko katika tadhibiti yake, iko katika tadhibiti la, iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Lakini wao wanasema ni muongo kabisa wewe, sisi acha tuichafue, umetutengenezea choo kabisa. Kuna mmoja miongoni mwa watu wake Nabii Nuhu akatoka siku hiyo anakwenda katika jahazi ile, akiwa anazunguka zunguka, ghafla akateleza ndani ya jahazi ile, kwa sababu watu wa kaumu yake walipata maradhi makubwa baada ya kuifanyia uchafu jahazi ile. Allah aliwapelekea maradhi ya tufani, maradhi ya tufani, maradhi ya tauni, maradhi yenye kuwachukua wengi. Wengi wakawa wanaota abrasa, yani ngozi zao zinakuwa zinaota mabalanga, zimekuwa nyeupe, wanaota mapunye wenyewe wanasema. Kila mmoja katika ardhi ile imekuwa hali yake ndio ile, isipokuwa wale waliomwamini Nuhu na Nuhu mwenyewe. Ikawa hana amani mtu katika nyumba yake, kwa sababu familia nzima wameota maradhi yake. Ndio siku mmoja aliyekuwa anacheza cheza katika ile jahazi na kuteleza ndani yake, akijifuta kutokamana na uchafu ule, akaona anafuta na yale maradhi aliyokuwa nayo.
Ghafla akaendelea kufuta na kuta kila akifuta yale maradhi nayo yanafutika moja kwa moja. Ikabidi sasa yachukue mengine uchafu ule, akawa anajipakaza ili afute. Akifuta anaona maradhi nayo yanaondoka. Akarudi kwa kaumu yake asema, laqad asda ilaikum dawa, mumepata dawa sasa. Laqad wajada ilaikum dawa, nimepata dawa kwenu. Wajadtu dawaa lidaikum, nimepata dawa kwa maradhi yenu. Maradhi, dawa ipi uliyoipata? Watu wote wakakusanyika sasa, wakamuuliza kwa dawa hiyo. Akasema nifuateni, twendeni katika jahazi ya Nuh. Yale tuliyokuwa tumeyafanya katika jahazi hiyo ndiyo dawa yetu, twendeni kule. Watu wakenda wakafanya ushahidi kuona namna gani yanaweza yakatibika maradhi yao. Wakitia mtu katika mkono wake, katika uso wake, akifuta anaona kweli anafuta na maradhi yote. Kila mmoja ikawa anachukua sasa uchafu ule, wengine wanakwenda kuweka nyumbani kwao, ili ikitokea mtu amerudiwa tena na maradhi, basi anayo dawa ndani ya nyumba. Wakaisafisha kama walivyoichafua. Jahazi ikarudi katika upya ule ule. Mwenyezi Mungu huyo, idha qada amran fa innahu yaqulu lahu kun fayakun, akitaka kitu kiwe basi kinakuwa tu. Wala hakutoka Nuhu na Allah labda kwenda kuisafisha jahazi ile baada ya kuwa wamechafua wao wenyewe, ndio waliotoka wakaenda kuichafua, na wao wao ndio waliotoka wakaenda kuisafisha jahazi ile. Allah akasema hatta idha jaa amruna wa farat an-nur, sasa ikaja amri yetu, agizo letu, agizo la Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi nitaiteremsha mvua. Inasema fa amtarat as-samaa wa amtarat thumma amtarat thumma amtarat, ikanyesha mvua sasa, ikanyesha na tena mvua na ikanyesha na tena. Kuna ulama wanasema kwamba Nabii Allah Nuh aliambiwa ainjike maji alafu ayaache pale pale maji yale, asiwe ni mwenye kuyatumia kwa muda. Baadaye akakuta yale maji yanatokota, ndipo hapo akajua ya kwamba amri ya Mwenyezi Mungu iko njiani kufika, na mimi na watu wangu nende nikajiandae katika ile jahazi. Ameweka katika choo, katika jiko ambalo hapakuwa na moto ndani ya jiko lile, lakini ameweka maji tayari. Lakini kwa baada ya muda mchache anakuta maji yanatokota, ndio alama na ndio dalili Mwenyezi Mungu anamwambia sasa amri yetu ipo karibu kuja, Nuhu kajiandae kuingia katika jahazi. Ndio Allah akasema hatta idha jaa amruna wa farat an-nur. Nabii Nuhu alikuwa ana mke wake, na ulama walijaribu kuwataja hawa wanawake, na mkewe Nabii Nuhu alikuwa akijulikana kwa jina la Waliha. Waliha ndio alikuwa mke wa Nabii Allah Nuhu. Hata Qur'ani imewataja au imemtaja mwanamke huyu. Sasa mwanamke huyu alikuwa hakumwamini, ma amanat binuhin, hakuwahi kumwamini hata dakika moja Sayyidina Nuhu alayhi salatu wassalam. Na yeye ndiye aliyekuwa mkubwa wa kutoka kwenda kuambia watu, jamani, Nuhu ana kadha leo, Nuhu atakuja na hili leo, Nuhu atakuangamizeni hivi leo. Yeye ndiye alikuwa mkubwa wa kwenda kuambia watu maneno hayo, bibi huyu. Na tena alizaa naye takriban watoto watano. Ulama wakawataja wakasema kuna mtoto wake Nabiyullahi Nuhu anaitwa Ham, mwingine anaitwa Nam, mwingine akiitwa Yam, na mwingine akiitwa Yafidh, na mwisho akiitwa Kanaan. Watoto wanne walinusurika pamoja naye Nabiyullahi Nuh, lakini mmoja katika wao aliangamia kutokamana na kuendea kinyume amri ya baba yake mzazi. Na watoto hawa walikuja wakasababisha kizazi kipya kutokea, kwa sababu Nabiyullahi Nuh kwa jina lake jingine walikuwa wakimwita Adamu Thani, yeye ni baba Nabiyullahi Adam wa pili, manake yeye ndo alioeneza kizazi baada ya Nabiyullahi Adam. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan, Mwenyezi Mungu amepeleka utukufu wake kwa Nabiyullahi Adam, amepeleka utukufu wake kwa Nuh, wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin, na kwa watu wa Ibrahim na kwa watu wa Nabiyullahi Imran, kwa viumbe wote. Ule utukufu uliopelekwa ni kwamba Nabiyullahi Adam yeye ndio asli ya dhurriya. Nabiyullahi Nuh akaja kuwa ni Adamu thani katika kizazi. Nabiyullahi Ibrahim Akaja akaleta vizazi viwili, vizazi vya wana Bani Israil na vizazi cha Nabiyullah Muhammad pale Makka, pamoja na huyu bwana mwingine anaitwa Imran ambaye ndio baba wa Bibi Maryam, na Bibi Maryam ni mama wa Nabiyullah Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Allah akapeleka utukufu katika familia hizi nne, ya Adam, katika familia ya Nuh, katika familia ya Ibrahim na familia ya Imran. Subhanallah. Tunaelezwa ya kwamba mtoto wake anayeitwa Sam, katika hayo makabila ya Waarabu, makabila ya Warum, huko kote mtoto huyu ndio kizazi chake kimeenea huko. Na mtoto anayeitwa Ham ni katika watu wa Barba. Huyo anasema Barba au katika, Barbar au As-Sudan, yani watu wa Barbar ni watu wa Morocco hapa South Africa, Morocco, Tunisia, Liberia na sehemu nyingine kama hizo, Sudan, Egypt, zote hizi za watu weusi weusi na nyingine mpaka kwetu huko Afrika. Basi huyu mtoto Ham ndio anatokamana na kizazi hicho. Na Yafith mtoto wake mwingine Nabiyullah Nuh, huyu ni kizazi cha Juj wa Majuj. Inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ard. Anasema huyu kizazi chake ni wametoka hawa Juj wa Majuj, yani viumbe mufsiduna fil ardh, ambao wanafanya ufisadi katika ardhi. Lakini mtoto wake anaitwa Kanaan, huyu alikuwa ni mmoja miongoni min alghariqin, katika walioangamia. Kwa Nabii Nuhu alikuwa na kizazi chake, alikuwa na watu wake na familia yake. Sasa siku ambayo inakuja amri, yule mkewe alitoka kwenda kuwapa taarifa, jamani, leo kutatokea tukio kubwa, kwa sababu zimeonekana dalili kwa Nuhu. Litapotokea tukio hili, kila mmoja akimbilie vilima vilivyokuwepo hapa, na tukio lenyewe itakuja tufani kubwa. Sisi tutakapokuwepo juu ya vilima hawataweza hata siku moja adhabu ya Nuhu na watu wake na Mola wake Nuhu sisi kutufikia. Kwa hiyo twendeni tukaeni juu ya vilima kule. Watu wote wakawa tayari kwa hilo na wameshajiandaa. Allah akamwambia Nabiyullah Nuhu, ihmil fiha min kulli zawjayn ithnain, tunachokuomba Nuhu wewe, tunachokutaka, ihmil fiha, hii jahazi yako hii, beba ndani yake, min kulli zawjayn ithnain, beba kila kiumbe, kila chenye jinsia cha kike na cha kiume, beba. Kama atachukua wanawake basi wapo na wanaume. Akitafuta ng'ombe dume alete na ng'ombe jike, akitafuta mbuzi dume aweke na mbuzi jike, kila kitu aweke pale, min kulli zawjayn ithnain, aweke ndani ya jahazi ile. Na kweli wakaingizwa wanyama mle ndani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja Nabiyullahi Isa alaihi salatu wassalam alitoka na kuelekea katika sehemu za makaburi, yeye pamoja na hawariyina wake. Wakifika katika sehemu za makaburi wakasemeshana na waliomo ndani ya kaburi. Yani aliulizwa Nabiyullahi Nuh, atastati'u an tuhyi almauta, unaweza ewe Isa kuwafufua waliokufa? Akasema naam. Fadaraba ala turab, Nabii Isa akapiga katika ule mchanga sehemu ya kaburi, akatoka mtu kiumbe akiwa amefunikwa na vumbi na mchanga kweli kweli. Vumbi lile likajitengeneza kuwa ni kiumbe na akawa kiumbe hai akiwa ni mwenye kusema. Nabii Allahi Isa akamuuliza, sif lana safinatu Nuh, hebu tusifie sisi, tueleze na safina ya Nuhu ilikuwaje? Akasema safina ya Nuhu ilikuwa ina dhiraa 1200 kwenda juu na ikiwa ina upana wa 600 dhiraa kwendea pembeni. Na akasema ndani ya hiyo jahazi kulikuwa kuna tabaka tatu, tabaka ya chini, ya kati na ya juu. Chini kumewekwa wanyama, katikati wamewekwa viumbe yani wanadamu, na juu kumewekwa ndege. Na wanyama hawa walikuwa wana tabia. Kuna wanyama walizidi kufanya uchafu, walizidi kuweka vinyesi vyao ndani ya jahazi ile. Nabiyullahi Nuh akapewa wahi, wahi wenyewe an ghamaza min dhambil fil, aende akakamue katika sehemu ya nyuma ya tembo, kwa sababu katika jahazi pia alikuwepo tembo. Na baadaye kusha kukamua, fakharaja minhu, akatoka katika kinyesi cha tembo yule, alkhanazir walkhanazira, wakatoka nguruwe madume na wakatoka nguruwe majike, wakawa wale aqbalu athawr, yani aqbalu alawrath, Al-arawith, naam, wakawa wanakabili yale ule uchafu unaomwagwa ndani ya ile jahazi. Wadudu wale wanyama walikuwa wakichafua chafua sana. Kwa hiyo sasa wale nguruwe ikawa kazi yao ni kwenda kula vile vinyesi vya hawa wanyama. Akasema tena bwana yule kumjibu Nabiyullahi Isa ya kwamba kulikuwa kuna panya wengi ndani ya jahazi ya Nuh. Sema laqad kathurat alaihimul fa'ar, panya wamekuwa wengi kwetu sisi, wanasema watu wa jahazi. Basi Nabiyullahi Nuh akapewa wahi, fa auha Allahu ila Nuh, akapewa wahi Nabiyullahi Nuh alayhi salam, wahi wenyewe ya kwamba aende kwa simba, yani an yuqbila al-asad, aende kwa simba, thumma yadribu baina ainai al-asad, kisha apige katika sehemu ya katikati baina ya macho mawili ya simba yule. Fakharaja minhu, akatoka katika simba yule, wakatoka paka, alhirra walhuraira, paka dume na paka majike yakatoka kutoka katika simba yule. Kwa hiyo asli ya paka imetokamana na simba na asli ya nguruwe imetokamana na tembo. Kwa hiyo paka wale wakatoka wakawa wanakula katika wale faara, panya waliokuwa ndani ya ile jahazi. Anasema hivi ndivyo ilivyokuwa jahazi ya Nabiyullah Nuhu alayhi salatu wassalam. Na yote kuyapata haya, ndugu Muislam, rudi katika kitabu cha Qisasul Anbiya, nenda kasome katika sehemu ya Qissatu Nuh alayhi salatu wassalam, kisa cha Nabiyullah Nuh, utakutana na kile ambacho mimi hapa mbele yenu nakieleza. Ma kana hadithan yuftara, si hadithi zilizobuniwa hizi, walakin tasdiqa alladhi baina yaday, kuna habari za ukweli kabisa zimezungumzwa ndani yake. Wa tafsila kulli shay, na tena ni tafsiri ya kila kitu. Wa hudan wa rahma, na kuna uongofu ndani yake na kuna rahma liqaumi yu'minun, kwa watu wenye imani. Kwa hiyo rudi nenda kasome hayo, mtukufu Muislamu. Sasa Sayyidina Nuhu, hii ndio jahazi yake ilivyokuwa ipo. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu, ihmil fiha min kulli zawjayn ithnayn, beba cha jinsia kike na kiume, eka katika jahazi yako, na kila kitu akafanya kama alivyoamrishwa. Akaambiwa wa ahlaka, wachukue na watu wa nyumbani kwako wote Nuhu, waingize katika jahazi. Watu wa nyumbani kwake Nuhu wote akawachukua na kuwaingiza katika jahazi, illa akapewa istithna, kuna wengine watoe, illa isipokuwa man sabaqa alaihi alqaul, wale ambao nimekuambia watapata maangamizo, niliyokuambia watapata maangamizo, wale usiwachukue. Wa man aman, na wale waliokuamini wafuasi wako waingize katika jahazi hiyo. Wama amana maahu illa qalil, hawakuwa wenye kumwamini Nabii Nuhu isipokuwa walikuwa ni watu wachache kabisa. Watu wachache ndio walikuwa wakimwamini Nabiiullah Nuhu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo watu walioambiwa wachukue ni watu wake na waliomwamini, pamoja na yeye mwenyewe aingie katika jahazi, pamoja na wanyama jinsi ya kike na jinsi ya kiume waingie katika jahazi ile, na jahazi itaanza kuondoka. Allah anasema waqala rabbi, anasema waqala rkabu fiha. Haya sasa ingieni nyote katika jahazi, ingieni. Watu wakaingia. Irkabu fiha, Nuhu anasema ingieni nyote humo. Watu wakawa wanaingia wote makundi kwa makundi katika jahazi. Bismillahi majriha wa mursaha, kutokamana na kwamba mvua ishakuja kali, ardhi imetoa maji yake na mbingu imemimina maji yake. Kwa hiyo maji yakawa ni mengi yatokayo juu na yatokayo ardhini. Kwa hiyo ardhi, jahazi ile ikaambiwa bismillahi majriha wa mursaha, kwa jina la Mwenyezi Mungu iende jahazi hii na isimame kwa amri ya Allah jalla fi ula, inna rabbi la ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa msamaha na mwenye huruma sana. Jahazi ikawa inaondoka. Allah anasema wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, basi jahazi ile utaiona inatembea katika yale maji, inapigwa na mawimbi kama vile milima. Milima ukikaa sehemu unakuta mirefu mifupi mirefu, basi na jahazi namna ilivyokuwa ikipigwa na mawimbi yale, basi kaljibal, kama vile majabali, namna inavyokwenda inapanda inashuka, inapanda inashuka, na namna hivi ndivyo zile jahazi, meli, boti baharini zinavyokuwa zinapigwa na mawimbi ili zipate kusafiri na kwenda mbali hapana. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal Jahazi sasa ikawa inakwenda. Nuhu akitizama ndani ya jahazi ile kila mtu yupo, lakini anakuta mtoto wake mmoja hayupo. Kila akitizama ndani ya jahazi ile anakuta mtoto wake na mke wake hayupo. Akitizama vizuri anamkuta mtoto wake sasa anakimbia nje, kumbe alikuwemo ndani ya jahazi mtoto yule. Akaona kwamba na hii jahazi huenda ikaja ikagharikishwa, ikabidi mtoto achupe amfuate mama yake alipokimbilia. Mama anakimbilia katika vilima, kwa hiyo mtoto sasa anasema yamshi yadhillu min waraiha, anatembea nyuma yake akimfukuzia mama yake ili akapande naye katika mlima ule. Wanada Nuhu bnahu wa kana fi ma'zilin, akamwita Nuhu mtoto wake, ya bunayya irkab ma'ana, njoo huku upande na sisi, njoo upande na sisi, wala takum ma'al kafirin, usiende kwa hao wamekufuru, hao ni watu makafiri. Mtoto wake yule anaitwa Kanaani akamwelekea babake akasema, sawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitapanda kule juu ya jabali aliko mama, na mimi nitaokoka kutokamana na haya maji, nitaokoka kule juu, kwa sababu kuweka juu ya vilima kulikuwa kuna watu wengi wamekaa juu ya vilima hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anajikinga kutokamana na gharika kubwa ya maji isije ikamkuta. Kwa anasema saawi ila jabali, na mimi nitakuwa mmoja miongoni mwa watakaopanda katika lile jabali, yasimuni min alma, nitaokoka kutokamana na maji mimi. Qala la asima alyawm, mwanangu rudi. La asima alyawm, hakuna leo wa kupata fursa ya kujiokoa. La asima alyawm min amri llah, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu hii, hakuna wa kuokoka illa man rahim, isipokuwa yule atakayemhurumia. Yani waliohurumiwa ni hawa waliomo ndani ya jahazi. Rudi na wewe mwanangu, ingie katika walio ndani ya jahazi. Sasa kutokamana na kulikuwa kuna hiwar baina Nuh wa ibnihi, yani mazungumzo yeye Nuh pamoja na mtoto wake. Anasema Allah, wahala bainahuma almawj, akaliinua wimbi kubwa baina ya jahazi, baina ya wawili, jahazi ikapigwa na wimbi ikasogea mbele, na mtoto akachukuliwa na mawimbi akapelekwa huko. Wakana au fakana min alghariqin, akawa ni mmoja katika wenye kugharikika. Vile vigingi au ile milima ambayo walitegemea kwamba watakuwa juu yao, milima yote imefunikwa kutokamana na maji. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, likapia katikati yao baina wawili wale wimbi, wimbi ikapiga jahazi kenda mbali, mtoto akachukuliwa na maji, mtoto akawa ni katika wenye kuangamia, akafariki kule katika maji. Subhanallah. Jahazi inakwenda, Nuhu anasikitika, anasema hazina Nuh huznan shadida falimadha la yahzun fa innahu huwa ibnihi. Nuhu kahuzunika sana, asihuzunikeje wakati yule ni mtoto wake na mwana ndiyo mwana. Wenyewe wanasema nguvu ya maji ni nguvu ya mawe au nguvu ya maji ni mawe, ulimwengu na mwanawe, au mlimwengu na mwanawe. Kila mtu atalilia mama yangu, atalilia mwanangu. Apotee mtoto dakika mbili tatu tu, mzee hana amani wote, hana amani hata kidogo. Mimi napita sehemu leo narudi sehemu fulani, namkuta mama anaulizwa aelekeze watu njia, tunataka utufahamishe sehemu fulani. Mama alikuwa kachanganyikiwa, mtoto wake hajui yupo wapi. Akamwambia, jamani, nendeni tu huko mtakutana na mnachokutana, mimi namtafuta mwanangu huku. Kahamanika mama namtafuta mtoto wake, sababu mtoto ana nafasi kubwa. Uchungu uliopatikana kwa kuletwa kwake sio wa kitoto. Kwa hiyo sasa mlimwengu na mwanawe. Sasa Nuhu anahuzunika kwa sababu ya mtoto wake, lakini sio kila mtoto anakuwa ni mtoto katika familia. Si kila mtoto anakuwa ni mwana. Wengine wanakuwa hawana tabia, wanakosa kabisa tabia. Ndio maana kuna wakati unaweza ukadhani mtoto wangu mimi atakwenda kuwa kama ninavyotaka, lakini kumbe mtoto ana fikra nyingine kabisa. Amewaza, mwanangu atakuwepo huku katika jahazi Nuhu, mwanangu atakuwepo katika jahazi wote, yule mama yao ndo kashakufuru, mwache, lakini watoto wangu mimi watakuwepo. Kumbe kuna wake mmoja katika watoto hana fikra za kuwa katika jahazi kabisa, ana fikra za kumfuata mama yake katika ukafiri. Na Mtume anasema la ta'atu li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kuna wakati ondoa taa kwa kiumbe, usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa huyu ni mama kweli, Ana haki ya kufuatwa, lakini afuatwe wapi? Wakati Qur'ani imesema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wazee wakikupeleka katika jambo huna ilmu nalo, ondoa taa kwa wakati huo. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema tu. Wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia yetu, maadam njia yetu ndo sahihi, ifuate njia yetu. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, tutakupeni habari ya kila kitu, kwetu mtarudi. Sasa mtoto akaamua kumfuata mama yake kule alipoelekea. Fakana minal mughraqin, akawa ni mmoja katika wenye kuangamia. Baada ya kuwa jahazi imeshatoweka mbali katika ardhi ile na watu wa mji ule kumalizika kabisa moja kwa moja, Allah akaiambia mbingu, waqila ya ardu, akaiambia ardhi, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya samau aqli'i, ardhi kausha maji yako. Ardhi sasa tunakuomba ibli'i, ibli'i ma'ak, maji yako yakaushe yote uliokuwa umeyatoa ardhini huko. Wa ya samaa, na Mwenyezi Mungu anaiamrisha mbingu, na wewe mbingu aqli'i, katika sasa mvua. Mvua ikakatika. Wenyewe wanasema kanatil mataru mukhlatun, ilikuwa ni mvua kali, haikuwahi kutarajiwa kutokea mvua katika ulimwengu, na haitotokea tena mvua kama iliyotokea katika nyakati hizo. Mpaka leo hatukuwahi kupata mvua kama iliyotokea wakati huu wa Nuhu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam akapewa taarifa kuwa ardhi sasa imeshakuwa kavu na mbingu imeshasitisha mvua yake. Mukhlaa, anasema mukhlatun as-samau min al-ma, mbingu ilikuwa imeroana, imeboba maji yake kutokamana na kunyesha kwake. Na taarifa hii namna alivyopewa Nabiyullahi Nuhu alimwita Ghurab, kunguru, akamwambia itini, kaniletee mimi bikhabarin min alqaum, nenda huko kaniletee habari za watu huko, khabari alqaum. Akatoka yule ghurabu akaenda huko, kufika akaganda asirudi. Ikabidi sasa atumwe njiwa, sema amama, kaambua nenda katuletee taarifa huko. Akatoka zake njiwa, amefika huko akabeba waraqatu zaitun, jani la mzaituni. Thumma hamala ala rijlaihi at-tin, kisha akachukua mbegu akaziweka katika miguu yake miwili. Akafika kwa Nabiyullahi Nuhu katika jahazi ile, akampatia mkononi mwake Nabiyullahi Nuhu. Nuhu akatambua kwamba maji sasa yameshakauka, asingevipata hivi isipokuwa maji hayapo tena. Akamuuliza, aina alghurab, yuko wapi huyu kunguru? Akamwambia, mimi nimemuona anakula mizoga. Nabiyullahi Nuhu akamlaani akasema, tabaki na shughuli hiyo hiyo mpaka leo, kunguru kwa mizoga humwambii kitu. Kwa hiyo hii ni laana ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Na njiwa ni mnyama mwerevu mwenye kuishi na watu mpaka leo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautuma upepo, ikawa sasa upepo ule unaipiga wimbi ile jahazi, unaipiga wimbi mpaka ikaipeleka katika sehemu ya nchi kavu. Ulama wanasema alipita Nabiyullahi Nuhu Makka kwanza, alikaa pale kwa muda wa siku 40 katika ardhi ya Makka. Alafu kwa baadaye tena wakapanda na watu wake Nabiyullahi Nuh. Sasa ikarejeshwa kule kule ambapo ilipotokea, akashuka Nabiyullahi Nuh pamoja na watu wake. Lakini katika hizi nyakati zote Allah anasema waqila bu'dan liqaumi dhalimin, na kwa hakika tuliwapoteza wale watu madhalim, tuliwapotezea mbali. Nuhu akamwelekea Mola wake, waqala Nuhu rabbi, wakati kumeshatulia tayari, wakati huo anainua mikono yake, waqala Nuhu rabbi, e Mola wangu. Faqala rabbi inna bini min ahli, e Mola wangu, mimi nilikuwa nina mwana na mwanangu ni katika watu wangu mimi.
Wanada Nuhu rabbahu faqala inna bni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Mwanangu umemchukua Mwenyezi Mungu, miadi yako ya kweli ya kwamba mimi niwaingize watu wangu katika jahazi, wote wameingia, lakini mwanangu umemchukua. Inna bni min ahli, katika watu wangu yeye uliniambia wa ahlaka ihmil fiha min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka, watu wako pia waingize katika hiyo jahazi yako. Wa anta ahkamul hakimin. Lakini Nuhu alisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia illa man sabaqa alayhi alqawl, isipokuwa wale watu ambao imeshawafikia kauli ya kwamba wataangamia wao. Na alisahau Nuhu ya kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia wasna'il fulka bi'ayunina wa wahina wala tukhatibni fil ladhina dhalamu innahum mughraqun, usinijie mimi Nuhu unaomba dua ati unaniombea msamaha watu ambao mimi tayari nishawahesabu katika idadi ya watakaoangamia, usije ukanijia hivyo. Allah akamwambia Nuhu baada ya kuwa Nuhu anaomba kwa Mwenyezi Mungu, qala ya Nuhu, we Nuhu wewe, innahu laysa min ahlik, kwanza tambua yule mwana si wa kwako. Innahu amalun ghairu salih, yale ni matendo maovu, ni matendo machafu. Na nimekuambia ya kwamba wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabtais bima kanu yaf'alun. Hawa mabwana tayari wameshakuwa na imani potofu, waliokuamini ndio waliokuamini hao hao, hutopata kundi lengine lenye kukuamini. Mwanao hakupata imani hata dakika moja, na mke wako pia hakuwa na imani. Ndio Allah akasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Daraba Allah, amepiga Mwenyezi Mungu mathala, mfano, amepiga mfano kwa wale ambao wamekufuru. Imraata Nuhin, mke wa Nabiyullahi Nuh, alikuwa akijulikana Waliha jina lake. Wa imraata Lut, na mke wa Nabiyullahi Lut akijulikana kwa jina la Waligha. Kanata tahta abidaini min ibadina salihain, walikuwa chini ya kivuli cha waja wetu wema, walikuwa na kila nafasi kwa waja wetu wema hawa. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana, wakawaendea kinyume. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, wasidhani ya kwamba wamejitosha kwa kile walichokifanya, hawakujitosha kwa chochote kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nar ma'a ad-dakhilin, watambua nendeni kule motoni, ingieni na wenye kuingia motoni. Kuna baadhi ya watu wanashangaa, mke wa shekhe hivyo yule ndio anafanya mambo yale. Hao mke wa shekhe kawa nani? Mke wa Nabii Nuhu anaenda zake motoni, mke wa shekhe yeye awe nani? Mtume alikuwa akiwaambia watu wake, ya Aisha inqidhi anfusaki minan nar fa inni la ughni min Allahi shay'a, ya Fatimatu binti inqidhi anfusaki minan nar fa inni la ughni min Allahi shay'a, ya Ali inqidh anfusak minan nar fa inni la ughni min Allahi shay'a, la ughni anka min Allahi shay'a. Jiepusheni na nafsi zenu kutokamana na moto, jiepusheni kutokana na moto, mimi sitakwenda kuwanufaisha na chochote nyie. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu nyie na watu wenu kutokamana na moto. Waquduha nnasu walhijara, hakika moto huo kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, kuna malaika wakali kweli kweli wenye hasira mno. Malaika hao khazainun nar, washika hazina za motoni. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila wakitupwa wanakuwa wanawauliza alam yatikum nadhir, kwani nyinyi hakuwajieni waonyaji? Mkaambiwa ya kwamba huku motoni alaiha malaikatun ghiladun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hamkupewa taarifa zetu sisi?
Kullama ulkiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin mubin au in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma' au na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Mwenyezi Mungu atuokoe na watu wa motoni, sisi pamoja na familia zetu, sisi pamoja na watu wetu, sisi pamoja na jamii zetu, sisi pamoja na Uislamu mzima. Allah tuokoe kutokamana na adhabu kali ya moto. Tukiambua kuna adhabu kali ya moto, Waislamu tufahamu ya kwamba moto huo la yuqda alaihim fayamutu, hakuna kuwa hai kule wala hakuna kufa kule, hakuna kuwa hai wala hakuna kufa. Tambueni Waislamu, anasema laqad khuliqa ibnu adama lilabadi wa innama yuathiruhu alatwalu, hakika mwanadamu kaumbwa kuishi milele, bali vituo tu ndivyo vinavyomwathiri. Na kituo chake cha mwanzo ni kituo cha kuumbwa kwake na kuletwa katika ulimwengu. Kituo cha pili ni kutoka katika ulimwengu kwenda katika kaburi lake. Kituo cha tatu kutoka katika kaburi lake kwenda katika uwanja wa mahshar. Kituo chengine ni kukutana na Mola wake, na kituo cha mwisho imma motoni au peponi. Huku madam sisi tumeshapewa roho, tumeshapewa viwiliwili, tumeshapewa uhai, tutambue ya kwamba sisi baada ya kufufuliwa hatutakufa tena. Hakuna kufa tena, hakuna kufa. Ndio maana Allah akisema inna nuhyil mauta, hakika yetu sisi tunawahuisha wenye kufa, waliokufa wote sisi tutawahuisha. Hasa Mwenyezi Mungu hakusema baada ya kifo, baada ya kuhuishwa kwamba kutakuwa na kifo tena. Ndio Allah katika Qur'an anasema alladhi khalaqal mauta wal hayata, Allah kaumba uhai na umauti. Kwa hiyo utakuja uhai mwanzo, kisha utakuja umauti mwanzo, kisha utakuja uhai mwisho, mwisho utakuja uhai. Kwa tutaishi sisi milele. Wewe ndio wewe wewe, na mimi ndio mimi mimi, na yule ndio yule yule. Hatokwenda kufanywa kuwa mwingine au akawa iwe ndo basi kwake. Hutobadilika, hutobadilika, utakuwa ndio wewe. Sasa jiandalie mazingira yako ya mazuri hapa duniani, ili uko kwa Mwenyezi Mungu ukipokelewa, iwe hesabu yako ni hesabu nzuri na wala isiwe hesabu yako hesabu mbaya. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Mtu ajitahidi kitabu chake kipokee kwa mkono wa kulia. Iqra kitabaka ya abdu ala mahalin fahal tara fiha harfun ghayra ma kana. Chukua kitabu chako, angalia kitabu chako, una harufu yoyote imewekwa si mahala pake? Falamma qara'taha wa lam tunkir qira'atahu, kila kikisoma kitabu kile, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Fawajadu au wawajadu kullama amilu hadira, kila kitu kipo. Kwa hiyo mtu ajichunge yeye na familia yake. Inna bni min ahli, mwanangu mimi ni katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaq, na uliniahidi Mwenyezi Mungu mimi kwamba hutowapoteza na kuwagharikisha watu wangu. Wa anta ahkamul hakim, lakini wewe ni mbora kuhukumu. Niambie, kwa nini umemchukua mwanangu? Allah akamwambia ya Nuhu innahu laysa min ahlik, yeye si katika watoto wako, si katika watu wako yule, si katika watu. Innahu amalun ghairu salih, yule ni matendo maovu, ni matendo mabaya. Kwa hakika hayana manufaa yoyote kwako. Yangelikuwepo kwako yangelikuwa ni kama makapi tu, yangelichukua na kwenda kuchomwa moto. Innahu amalun ghairu salih. Tena Allah akamwambia fala tasalni bima laysa laka bihi ilmu, wala usiniulize mambo ambayo huna ilmu nayo. Wapo katika kizazi, wapo katika familia watoto, Mwenyezi Mungu amewahisabu hawa, hata kama utawanasihi vipi, anasema Nuh, wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum. Uwanasihi vipi, uwachukue vipi, uwapeleke vipi, lakini hao Mwenyezi Mungu madam kashawaandalia njia yao itakuwa ni motoni, wanao hao watakwenda motoni. Lakini hao wengine hata kama hukuwaambia wanafanya mazuri, hata kama hukuwashajihisha wao wako tayari kwa lile, hao tayari njia yao Mwenyezi Mungu ameshainyoosha, itakwenda zao na watakwenda zao peponi. Mwenyezi Mungu ajalie vizazi vyetu vyote, watoto wa pale nyumbani wote wawe katika watu wa peponi biidhnillah. Kadhia kubwa kweli kweli.
Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, watoto na mali zenu visiwashughulishe mkamsahau Mwenyezi Mungu. Wakamateni vizuri, washikeni vizuri. Mtume anasema adibu auladakum ala thalathi khisal, mkamate mtoto mfunze matatu: hubbi nabiyikum, wampende mtume, wa hubbi ahli baiti, wapende watu nyumbani kwa mtume, wa qira'atum Qur'an, wasomeshe wanao Qur'ani, wasomeshe. Fa inna hamalata alqur'ana fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, akishika mtoto Qur'ani atakwenda kubaki chini ya kivuli kesho kiyama, hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla fi ula. Na wewe mzazi, yuta alaik, litaletwa kwako tajan, utavishwa taji katika kichwa chako, dhauuhu ka dhaui shamsi fi dunya, ilo taji litakapokuwa linang'ara kama vile jua linavyong'ara duniani. Kwa sababu gani? Kwa kile ulichokifanya kumsomesha mwana wako Qur'ani na kuibeba Qur'ani ile. Khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Subhanallah. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, usiniulize Nuhu mambo usiokuwa na ilmu nayo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, mimi ninakukinga Nuhu wewe usije ukawa miongoni mwa watu wapumbavu. Qala rabbi, Nuhu akainua mikono yake akasema, Mola wangu, a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun, najikinga kwako kukuuliza mambo ambayo sina ilmu nayo. Wa illa taghfir li, na kwa hichi kitendo changu mimi nimekosea kwa kukudai mwana wakati tayari ushaniambia mwana huyu si katika watu wangu. Hichi kitendo cha kukudai mwana ni makosa yangu, ikiwa hukunisamehe, watarhamni, na ukanirehemu, akum minal khasirin, nitakuwa katika watu waliokula hasara, itakuwa kazi yangu yote hii haina maana. Mwenyezi Mungu akamwambia ihbit bisalamin minna, shuka katika jahazi yako Musa, Nuh, shuka katika jahazi yako, nenda kwa watu wako, katika kaumu yako, wewe na watu wako, bisalamin minna, tena kwa amani tokayo kwetu, wa barakatin alaik, na baraka nyingi tumezibeba kwako, tumekupa wewe baraka nyingi, wa ala umamin mimman ma'ak, pamoja na hao watu wako wote hao ulioshuka nao uliopanda nao wote tumewapa baraka. Ingieni katika mji huu aminin salimin, kwa amani na kwa salama. Mwenyezi Mungu akamwambia wa umamun sanumatti'uhum, na kutakuja kutokezea umma Nuhu baada yako wewe. Umma huo tutawaneemesha kwa mambo mengi kabisa, wakikufuru thumma yamassuhum adhaban alim, tutawapa adhabu yenye kuumiza. Yamassuhum adhabun alim, adhabu yenye kuumiza wakikufuru tutawapa. Katika wewe Nuhu kutazalika kizazi, wa umamun thumma wa umamun sanumatti'uhum, kuna kizazi kitatoka kwako Nuhu. Hicho kizazi sisi tutakibariki, tutakipa neema, lakini wakikufuru tutampa adhabu. Allah akamwambia tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilaik, haya ni mambo ambayo tumekufichulia, mambo ya siri tumekufichulia wewe Nuhu. Ma kunta ta'lamuhu anta wala qaumuk, hukuwa unayatambua wewe Nuhu wala watu wako hawakuwa wanayatambua. Min qabl, kabla ya hapo, yani min qabli hadha, kabla hichi kitendo nilichokifanyeni kwenu na kukufikisheni hapa katika mahala ambapo nataka wewe Nuhu na watu wako ukae. Fasbir, sasa endelea na kazi yangu ya da'wa, lakini kuwa na subra. Innal aqibata lilmuttaqin, mwisho mwema upo kwa wacha Mungu. Nabiyullahi Nuh, Mtume anasema akabakia pale kwa umri wa miaka yake 950. Faasha Nuh 900 au 1100 illa 50, akaishi Nabiyullahi Nuhu kwa muda wa miaka 900 isipokuwa 50. Kwa hiyo miaka 950 ameishi katika ardhi ile, na wanasema aliposhuka katika hii jahazi alikuwa na umri wa miaka 60. Katika riwaya wengine wanasema alikuwa na umri wa miaka 100. Kwa hiyo hapa ndio ikaanza idadi ya mwaka mmoja sasa mpaka hiyo miaka 950. Baada ya kushuka kwenye jahazi ikawa ndio anaanza mwaka mmoja mpaka miaka 950. Ulama baadhi yao wamesema hivyo. Wengine wanasema kutokea kupanda jahazi yake bale imeanza kuhesabiwa mwaka wake mpaka imefika miaka hiyo 950 aliyoishi katika ulimwengu huu, watu waliowapata illa 80 baitan, watu 80 tu ndio waliowapata wote. Miaka 950 watu waliowapata ni watu 80. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukalingania watu mamilioni wakaondoka pale alikufahamu mmoja tu. Unaweza ukafanya da'wa kubwa lakini usinufaike chochote katika miaka yako yote hiyo, walioathiriwa na wewe ni mmoja au wawili tu.
Lakini bado tuna haki ya kufanya da'wa na kuifikisha. Huu ni wasia mkubwa wa Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Baada ya kuwa kashuka jahazi, kipi kiliendelea katika maisha ya ardhi mpya? Tujeni katika wiki inayofuata biidhnillahi, katika siku kama ya leo insha Allah, ili tuweze kuona ni kiliendelea nini katika uhai wake mpya wa Nabiyullahi Nuh pamoja na watu wake aliyofika nao katika ardhi hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.